Madha qala nabii? Atashhadu an la ilaha illa Allah, unashuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Yani we Muislamu. Akataka tu Mtume asikie Uislamu wake, atamke la ilaha illa Allah. Bedui akasema naam, nashuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Swali la pili, Mtume Muhammad akaja akamwambia, atashhadu anna Muhammadan rasulullah, je, unashuhudia na unakiri na kukubali ya kuwa Muhammad ni mtume wa Mungu, ni mtume wa Allah? Akasema ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Swali mawili tu, hakumuuliza kabila, hakumuuliza chochote, hakumuuliza dhehebu, hakumuuliza itikadi. Mambo haya hayakuwepo kabisa zama zake. Akamwamrisha Bilal, akamwambia waambie watu kesho wafunge. Wanawachuoni wakasema hata kama kadanganya, mzigo ni wa kwake, lakini sisi jukumu letu akishakuapia mtu kwa jina la Allah juu ya masala yoyote, hata kama wahisi huu ni muongo, kile kitendo cha kuapa kwa utukufu wa Allah na kutamka shahada kukupelekee wewe, ukupelekee wewe kuridhika na kuacha. Wa in kana kadhiban fa alayhi kadhibuhu, ikiwa ni mwongo basi uongo wake utamrudia yeye mwenyewe na atapata madhara makubwa kabisa. Hadithi hii ameipokea Alimamu Abu Daud kwa nambari 2340, Alimamu Tirmidhi kwa nambari 291, Alimamu Nasai katika mujalladi wake wa 4 kwa nambari 131, Alimamu Ibnu Majah kwa nambari 1652, Alimamu Ibnu Khuzaima kwa nambari 1923, Alimamu Ibnu Hibban kwa nambari 870, Alimamu Alhakim juzu ya kwanza kwa nambari 586. Walakin an-Nasaiya qala alhadithu mursal, lakini al-Imamu an-Nasai amesema hadithi hii ni mursal. Hadithi hii imepokelewa na wapokezi saba ambao wote ni vigogo katika ilmu ya hadithi. An-Nasai anasema hadithi hii ina dosari moja, nayo ni mursal, na hadithi mursal ni kama alivyosema au walivyosema wanawachuoni wa Kiislamu wakati wanazungumzia vigawanyiko vya hadithi. Na ubeti huu nakumbuka ni ubeti ambao mwalimu wetu wakati anatufundisha akasema lazima uhifadhiwe, na alipoona kwamba sasa ubeti unaweza kutusumbua akaweka dau, akasema atakayeusoma pasina kukosea fatha wala kisra wala dhumma atampa pesa. Na ule utoto wetu pesa ukatupelekea kuhifadhi ile hadithi kwa nguvu zote. Anasema wadhi min aqsami alhadithi idda wa kullu wahidin ata wa hadda awwaluha as-sahihu wa huwa mattasal isnaduhu wa lam yushadh au yu'al yarwihi adlun dhabitun an mithlihi mu'tamadun fi dhabtihi wa naqlihi والحسن المعروف طرقا وغدت رجاله لا كالصحيح اشتهرت وكل ما عن رتبة الحسن قصر فهو الضعيف وهو أقساما كثر وما أضيف للنبي المرفوع وما لتابع هو المقطوع والمسند المتصل الإسناد من راويه حتى المصطفى ولم يبن وما بسمع كل راو يتصل إسناده للمصطفى فالمتصل مسلسل قل ما على وصف أتى مثل أما والله أنبأني الفتى كذاك قد حدثنيه قائما أو بعد أن حدثني تبسما. Kisha akasema عزيز مروي اثنين أو ثلاثة مشهور مروي فوق ما ثلاثة معنعن كعن سعيد عن كرم ومبهم ما فيه راو لم يسم وكل ما قلت رجاله على وضده ذاك الذي قد نزل وما أضفته إلى الأصحاب من قول أو فعل فهو موقوف زك ومرسل منه الصحابي سقط وقل غريب ما روى راو فقط.
Ni kila ubeti unaoelezea maana ya hadithi zote. Sahihi maana yake na nini? Dhaifu maana yake nini? Maudhui maana yake nini? Munkar maana yake nini? Gharib maana yake nini? Kisha akaelezea hadithi mursal. Ukisikia mursal, baadhi ya vijana wanaojifunza lugha ya Kiarabu anaweza akachukulia mursal ni arsala yursilu mursalun mursilun, ni kutuma kitu au kimetumwa, lakini maana yake wa mursalun minhu sahabiyu saqat. Na hadithi mursal taarifu yake ni hadithi ambayo katika silsila ya mapokezi yake wale wanamume waliopokea ameondolewa sahaba katika masahaba waliopokea hadithi hiyo. Tufahamu ya kwamba mpokezi wa kwanza wa hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wanafunzi wake masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa Alimamu Nasai anasema hadithi hii baada ya Mtume kilichotakiwa apokee sahaba, baada ya sahaba tabi'i, lakini imeruka akapokea tabi'i moja kwa moja, akaitia dosari kwa mtindo kama huo. Lakini Alimamu An-Nawawi katika majmuu yake anasema hadithun turuquhu al-ittisali sahiha, njia zake zote ziko sahihi. Hadithi gani tunazungumzia? Ile hadithi iliyozungumzia bedui ambaye ameuona mwezi akaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kumwambia Rasulullah, mimi nimeuona mwezi kwa jicho langu. Ndugu zangu Waislamu, katika kupokea ushuhuda wa yule aliyouona mwezi, wanawachuoni wanasema hakuna tofauti baina ya mwanamke na mwanamume. Ujue hilo. Kuna watu wanadhani wanawake yani wao kuna vitu vingi hawatakiwi kufanya. Yako mambo kweli sheria inasema mwanamke hawezi kuwa imamu akawaswalisha wanaume. Yako mambo ambayo mwanaume katangulizwa, lakini kuna swali wakati mwingine tunaulizwa kama madai, shekhe, mwanamke yafaa kuchinja kuku? Mpaka unakuwa na mashaka. Kwa nini uwe na mashaka? Wapi katika Uislamu pamesemwa mchinjaji awe mwanaume tu? Masharti ya kuchinja utamke jina la Allah, wala taakulu mimma lam yudhkar ismu llahi alayhi, wala msithubutu kula kitu ambacho hakijachinjwa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mwanawachuoni aliyosema mwanamke akichinja msile. Wewe wauliza kuchinja, huulizi kuku yule uliomchinja anapika yeye. Kwa nini usemi kupika mwanamke pia halali, sie kula? Huyo anakupikia misosi yote, huulizi uhalali wake. Eti kwenye kuchinja wewe uulize mwanamke naye anachinja. Naam, mwanamke anachinja bila ya wasiwasi wowote. Ndugu zangu Waislamu, kwa hivyo wanawachuoni wanasema si lazima muonaji wa mwezi awe au mletaji wa habari ya kuonekana kwa mwezi awe mwanaume tu, hata wanawake wanaruhusiwa kuleta akhbari kama hizo. Lakini wanawachuoni wakaikhtilafiana, ndugu zangu, mwezi mwandamo wa Ramadhani tupokee taarifa za watu wangapi? Taratibu zipi alizotuwekea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Wako waliosema yatosha habari ya mtu mmoja katika kuingia kwa mwezi wa Ramadhani. Akija mtu mmoja akasema nimeuona, pokeeni. Ushahidi wao wanasema mara ngapi Mtume Muhammad amepokea habari na ushuhuda kutoka kwa masahaba mmoja mmoja. Mfano hadithi hii ya Abdullah ibn Umar kauona peke yake, Mtume karidhika na ushuhuda wa mtu huyu mmoja, ili mradi tu amethibitisha ukweli wake na uadilifu wake na Uislamu wake na anamjua vizuri. Bedui kaja hamjui, hakumwambia nenda kamchukue na bedui mwingine mwenzako muje wawili, hakusema. Karidhika na ushuhuda wa mtu mmoja. Wako wanawachuoni waliosema hivyo, na katika wanawachuoni wanaosema hivyo ni al-Imamu Abu Hanifa wal-Imamu Shafi'i wal-Imamu Ahmad na baadhi ya Adh-Dhahiriyya, wafuasi wa Daud Adh-Dhahiri, na kauli hii ameichagua al-Imamu Al-Mundhir. Lakini al-Imamu Malik na al-Imamu Al-Layth na Al-Auza'i na Sufyan Ath-Thawri Wao wanasema hatupokei ushuhuda wa mtu mmoja, lazima wawe watu wawili. Wakatoa ushahidi. Kiasi ya kwanza waliouchukua ni kutoka katika Qur'ani tukufu, aya iliyozungumzia mnapowekeana deni. Aya ndefu kuliko aya zote katika Qur'ani ni aya ya deni, ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidainin, katika suratu Al-Baqara ni aya nambari 282. Wakasema, Allah anasema na wawepo mashahidi watakaoshuhudia pindi mtu anapochukua mkopo na muandikishane. Sisi tunaacha Qur'ani tu. Mara ngapi unampa mtu unayemjua kwa sababu unamwonea aibu kumwandikisha, baadaye ana kupiga changa la macho. Ukiandikishana naye kwa mujibu wa Qur'ani, si rahisi wewe haki yako kuliwa. Lakini sisi tumeacha kujuana sana, kujua maneno ya Mola wetu tumekataa. Aya nambari 282 Qur'ani inasema andikishaneni pindi mnapopeana madeni. Kisha akasema wastashhidu shahidaini min rijalikum, wekeni mashahidi wawili watakaoshuhudia fulani alipochukua mkopo kwa fulani, tena katika wanaume. Fa in lam yakuna rajulaini, ikiwa watakosekana mashahidi wawili wa kiume, farajulun wa mraatani mimman tardawna mina shuhada, basi awepo mwanaume mmoja na wanawake wawili ambao nyie mtaridhika na ushahidi wao, kwamba huyu anaweza kuwa shahidi, hababaishwi kupewa hela akaruka futi 120 akasema akampendelea mwingine, ni mcha Mungu huyo. Qur'ani ikasema kwa nini wanawake wawili na mwanaume mmoja? Antadhilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra. Na neno la tadhilla si kupotea. Lugha ya Qur'ani ni pana mno. Qur'ani wakati mwingine dhalla yadhillu inakusudia si kupotea, inakusudia kusahau. Ndugu zangu, kina Malik wanasema lazima wanaotoa shuhuda wa kuona mwezi tusipokee ushahidi wa mtu mmoja, lazima wawe wawili. Ash-Shafi'i, Abu Hanifa na Ahmad wanasema mmoja tu anatosha, ili mradi awe ana sifa uadilifu na Uislamu. Na ushahidi wao, mbona Mtume kapokea ushuhuda wa Abdullah ibn Umar peke yake? Na mbona Mtume kapokea ushuhuda wa Bedui tena peke yake, hakutaka wa pili? Na hii inanikumbusha mama yake na al-Imamu Shafi'i. Ndugu zangu, naomba jambo moja, moja mufahamu ya kuwa mara nyingi mkiona mwanaume mashaallah ana jitihada na kila kitu, mara nyingi ni msukumo wa mama yake mzazi. Hata sasa hivi mtoto kaenda madrasa, huyo ni mama. Mababa wapo mashaallah pia wenye msimamo, lakini wanaume tunapenda kujisahau kwamba tunachukulia habari ya madrasa kuhifadhi Qur'ani, mama si yupo atafuatilia, yeye una majukumu mengine. Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal aliyomfikisha mpaka kawa imamu ni mama yake mzazi. Al-Imamu Shafi'i mpaka alipofikia hapo alipofikia akawa imamu ni mama yake mzazi. Aliitwa siku moja katika kesi moja, mama wa Shafi'i katika kesi moja mbele ya kadhi. Walipokosekana wanaume wawili, akapatikana mmoja. Kadhi akauliza, katika tukio hilo kulikopo na wanawake? Akaambiwa naam. Akasema nawaomba wawili. Akachukuliwa mama wa Shafi'i na mwingine, wakafika pale kizimbani. Kadhi akasema, mama wa Shafi'i, naomba utoke, nazungumza naye peke yake. Taratibu za kutoa ushahidi, shahidi wa pili asisikie alivyohojiwa shahidi wa kwanza. Lakini mama wa al-Imamu Shafi'i akagoma kutoka. Allah, anamaasi kadhi wake? La, anasema kadhi, nafikiri wewe umesahau, wallahi hautakiwi kutufarakanisha mimi na mwanamke mwenzangu. Akasema kwa nini? Akasema ushahidi uko hivyo bwana, mtakuwa mnaigana nyinyi kujibu, lazima utoke.
Akasema umesahau aya nambari 282 katika Suratul Baqara, Allah aliposema ikiwa watakosekana mashahidi wawili wa kiume, basi apatikane shahidi mmoja wa kiume na wanawake wawili. Kisha Allah akafafanua kwa nini wanawake wawili, akasema antadhilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra. Mwanamke mmoja akisahau kutoa ushuhuda, akasahau kuelezea vizuri yale matukio, yule mwingine atamkumbusha mwenzake. Sasa vipi kadhi unanitoa, nitamkumbusha saa ngapi mimi mwanamke huyo? Wasomi wa Kiislamu hawa, wamama wa Kiislamu pia walikuwa wako fiti. Zama zetu haziwezi kubarikiwa jamani, mpaka nasi tuwe kama walivyokuwa wao. Kullu khairin min ittibai salaf, kila la kheri hupatikana kufata nyayo za wema waliopita. Wa kullu sharrin min ittibai lkhalaf, na kila la shari hupatikana kwa kufata nyayo za wazama hizi mafedhuli wakubwa akina mimi na wewe. Ndugu zangu Waislamu, lakini kauli sahihi kama walivyoeleza baadhi ya wanawachuoni, kuingia kwa mwezi wa Ramadhani shahidi mmoja inatosha au anatosha, lakini kutoka kwa Ramadhani kuingia kwa Shawali haitoshi shahidi mmoja, lazima wawe mashahidi wawili. Hivi ndivyo walivyoeleza jopo kubwa katika fuqahau wa Kiislamu. Na kuna hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama inayosema fa in shahida shahidani faaftiru, na watakaposhuhudia mashahidi wawili wakashuhudia wameuona mwezi wa Shawwal unakusudiwa, basi fungulieni, kuleni Idi jamani. Wanawachuoni wakafafanua kwa nini, wakasema binadamu ni dhaifu, nafsi ya binadamu imechoka njaa na kiu. Watu mwishoni mwishoni mwa Ramadhani kila mmoja anachangamka. Huyu anakwambia baba, siku nyingi bwana sijala halwa na ham na halwa, siku ya Idi tu lazima nitapiga halwa sana. Mwingine anakwambia baba, boko boko nimemisi. Kwa hivyo kila mmoja akili yake ni kusherekea Idi na kula Idi. Huenda ushuhuda wa mtu mmoja ukawa hauna nguvu, labda akawa amedanganya kwa sababu anataka afungulie mwezi utangazo tule tu bwana. Kwa hivyo kwenye kufunga taarifa ya mtu mmoja inatosha, kwa sababu jambo lenyewe ni gumu tunaloliendea. Lakini kwenye kufungua lazima wao wawili, kwa sababu jambo lenyewe tunaloliendea ni jambo la msosi msosi. Inawezekana nafsi ikawa imedanganya, inawezekana kauona vibaya, inawezekana shetani kampambia. Kwa hiyo lazima wawe wawili ili kadhi aweze kujiridhisha katika hilo. Ndugu zangu Waislamu, hukmu ya mtu mmoja, hukmu man raa alhilala wahdahu. Tunamalizia khutba yetu. Nini hukmu ya mtu mmoja tukauona mwezi? Yani umeuona safi kabisa, huna matatizo ya macho, kwa sababu miongoni mwa masharti ya kuonekana kwa mwezi, Muislamu mwadilifu na macho yako kidogo yawe mazima. Akija kipofu kasema nimeuona, na ukisema kwamba kila mmoja auone kwa macho yake, kila mmoja wetu, ina maana wengi wetu Ramadhani nyingi zilizopita hazijakubalika kwa sababu tumeamua kufunga Ramadhani mosi hali ya kuwa hatukuuona, bali tumetegemea taarifa za wenzetu. Na vipofu nao wafanyeje? Ndio maana wanawachuoni wakasema kwamba wakiuona baadhi wakafikisha taarifa kwa baadhi, yatosha jambo hili likawa la watu wote. Ndugu zangu Waislamu, kadhi mmoja wa Kiislamu alipojiwa na mzee mtu mzima akapigwa na mvi mpaka nyusi na kope ni mvi, akasema kadhi, nimeuona. Akatilia shaka macho yake, akasema twende baba, nipeleke na mimi niuone. Kufika pale baba anasema ile pale ile, kadhi huoni? Mimi mzee naona, wewe kijana huoni? Kadhi alichofanya alichukua macho yake akampangusa kidogo kwenye macho, akaambia babangu, hebu tazame tena, umeuona? Akasema wallahi laqad ikhtafa, wallahi nashangaa mwezi umepotea ghafla bwana. Kadhi akamwambia haukuwa mwezi, bali nywele zako za nyusi na kope zimekukalia mbele, wewe ukadhani kwamba huu ni mwezi. Kwa hivyo kuthibitisha kwa kuonekana kwa mtu mwenye macho pia Kama unahisi macho yake yana walakin, basi waweza kujiridhisha zaidi ukasema nipeleke nikauone na mimi, au ukatafuta ushahidi wa mtu mwingine pia. Ndugu zangu Waislamu, kuna akwali tatu za wanawachuoni. Ikiwa umeuona peke yako, umepeleka taarifa kwa kadhi wako, kwa amiri wa Waislamu, amiri mkuu wa Waislamu, alafu ukapuuzwa kwa mfano, je, peke yako unatakiwa kufunga? Kuna kauli tatu za wanawachuoni. Kauli ya kwanza inasema lazima ufunge, lakini funga yako ya siku ile ifanye kuwa siri. Na kwenye kuufungua, umeufungua, umeuona wewe, ukapeleka kesho Idi, nimeuona, viapo vyote umeapa, hujasikilizwa, unawajibika wewe kufungulia kesho kula Idi, ila fanya siri, usije ukaonekana kituko. Hii ni kauli ya baadhi ya wanawachuoni akiwemo Alimamu Shafii, na ni riwaya iliyotokana na Alimamu Ahmad, na hii ni dhehebu la Alimamu Ibnu Hazm. Na ushahidi wao aya ya Qur'ani iliyosema faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, atakaushuhudia miongoni mwenu mwezi basi na ufunge. Kashaushuhudia, inamwajibikia ufunge. Na wakatumia tena hadithi ya Mtume aliposema sumu liruyatihi, fungeni kwa kuonekana kwake. Wewe ushauona. Au idha raaitumuhu fasumu, mtakapouona fungeni. Na wewe umeuona, funga kwako ni lazima. Hii ni kauli ya kwanza. Kauli ya pili, wako waliosema wanawachuoni, ikiwa ni mwezi wa Ramadhani basi ataufunga kwa siri, lakini ikiwa mwezi wenyewe ni wa Shawwal, kauona ndo mwandamo wa Shawwal, haruhusiwi kufungua, atasubiri afungue na watu. Baadhi ya wanawachuoni wakasema kauli hii ni dhaifu. Akasema inawezekana kwake yeye 30 imeshafika, vipi asindikize wenzake, asifunge mpaka afungulie wenzake? Ina maana atafunga zaidi ya masiku yaliyotakiwa. Hii ni kauli ya al-Imamu Abu Hanifa na al-Imamu Malik na Ibn Taymiyyah. Wanasema anafunga, lakini kwenye kufungua hafungue, atafungua na wenzake kwa siri. Kauli ya tatu, wako waliosema mtu mmoja akiuona peke yake na watu hawakukubali ushuhuda wake, haruhusiwi kufunga mpaka afunge na watu wote. Ni kauli pia iliyokubalika na iliyopitishwa na al-Imamu Ibn Taymiyyah. Lakini wanawachuoni wanasema kauli yenye usahihi zaidi ni ile ya kwanza, atafunga kwa siri asionekane kituko, na kama ni kufungua atafungua kwa siri asionekane ni waajabu, kwa sababu yeye kauona mwezi vizuri sana. Na akhbari hizi ukizitaka zaidi katazame katika Fiqhu Sunna mjaladi wa pili ukurasa wa 92, katazame katika Albadai'u juzuu ya pili ukurasa 80, katazame Almajmu' ya Alimamu Nawawi juzuu ya 6 ukurasa 280, Almuhalla ya Ibn Hazm katazame juzuu ya 6 ukurasa 350, na Almajmu' ya Alimamu Ibn Taymiyyah juzuu ya 25 ukurasa 114. Nimalize khutba yangu. Je, tunaruhusiwa kufunga mwezi kwa mahisabu ya falaki kwa kufata kalenda? Maana wako watu ambao wanafata kalenda. Jawabu, kama allamatna sharia alislamia an na'mala fi umuri dinina wa dunyana wal ibadati kulliha biruyati alhilali la bilhisabi alfalaki. Sheria ya Kiislamu inatuambia ibada zote za Kiislamu zimefungamana na mwezi mwandamo, hazijafungamana na tarehe za kalenda. Kalenda ngapi zinatabiri Ramadhani siku fulani, na Ramadhani ikawahi kuingia kabla kalenda yako, na au ikawahi kuchelewa kuingia kabla ya kalenda yako. Kwa hiyo hatutakiwi kufata kalenda, tunafata mambo matatu kama ambavyo mwanzo wa khutba yangu nilivyokuambieni: kuonekana kwa mwezi, na kukamilika kwa mwezi wa Shaaban, na kuletewa habari na Muislam muumini mwenzako anayemwamini Allah na mtume wake, basi hapo tunafunga. Na mitume wote hatujui kusoma wala kuandika. Baadhi ya maadui wa Mtume Muhammad anasema, sasa wewe kiongozi wenu hajui kusoma wala kuandika, wakadhani kusoma na kuandika ni inshu. Jamani, wangapi wenye madigrii na maprofesa lakini vichaa matahira kabisa? Hii sio inshu bwana. Hivi hujawahi kuona mtu bilionea hajasoma wala hajui kuandika, na hata akiletewa documents za benki kusaini anatia dole gumba dum, Hamjai kuona? Si sio issue kusema eti manabii. Kwa nini Mungu kawaleta manabii na mitume na hakuwajalia wakaweza kusoma na kuandika? Ili watu wasije kudhani haya ni ya kwao, wameyaandika wameyaleta kwa watu, uamini huu ni muujiza. Huyu ikiwa kwenda shule vipi? Leo kuna mtu ajenda shule kabisa, hajui chochote, lakini anaongea Kiingereza vibaya sana na anaishi kijijini, tena kwa kijijini kabisa huko, utashangaa. Kwa hiyo Mungu anataka, Allah anataka watu wapate ibra kupitia kwa mitume na manabii wasiojua kusoma wala kuandika. Mtume anasema sisi manabii na mitume hatujui kusoma wala kuandika, la naktubu, hatujui kuandika, wala nahsubu, wala kuandika mahesabu moja mitatu, hatujui chochote. Anasema ashahru hakadha, basi mwezi, anatufundisha mwezi ni masiku mangapi. Akasema ashahru hakadha, mwezi ni hivi 10 hiyo, hakadha hivi 20 hiyo, hakadha 30. Anaonyesha kwa vitendo, na mwalimu bora ni yule anayeonyesha kwa vitendo. Kisha akasema au hakadha, au mwezi jamani, uzingatieni kwa hivi, au ni hivi 10, hivi 20, hivi, akabana moja, manake 29 mwezi wa Kiislamu, miezi ya Kiislamu, ama iwe 29 au 30. Lakini hatuoni kituko miezi ya wenzetu. Kuna mwezi mdogo kabisa una miaka 28, unaishi kwa siku 28, alafu kuna mwezi mkubwa una siku 31. Mtume Muhammad atambui, Mtume Muhammad atambua 29 au 30. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hatutakiwi kufuata kalenda wala hesabu za kifalaki, bali tunatakiwa kufuata mwezi mwandamo katika kufunga mwezi mtukufu au kutekeleza ibada ya funga au kutekeleza ibada ya hija. Na ibada zote za Uislamu zimefungamana na mwezi mwandamo na hazijafungamana na kalenda wala mahisabu ya falaki. Biidhni lmaula jalla fi ula. Ijumaa ijayo sasa tutaingia kuichambua anwani ya khutba yetu yenyewe iliyosema ikhtilafu ya mwezi mwandamo, migongano na ikhtilafu tunayoona nchi yetu, ndani ya nchi yetu Tanzania. Je, ilikuwepo zamani? Na kwa nini wanawachuoni wana ikhtilafiana? Majibu haya sahihi insha Allah tutakuletea kupitia katika mimbari ya vetenari, wa mimbaru vetenari mimbaru man la mimbara lahu, na mimbari ya vetenari insha Allah ni mimbari kwa yule asiyekuwa na mimbar, biidhni almaula jalla fi ula fi aljum'ati alqadimati insha Allah. Allahumma arhamna fa anta bina rahim, Allahumma wala tu'adhibna fa anta alaina qadir, اللهم والطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير. اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم ردنا إلى الإسلام ردا جميلا، وردنا إلى الكتاب والسنة ردا جميلا، وردنا إلى التوحيد الخالص ردا جميلا، وردنا إلى العقيدة الصحيحة ردا جميلا. اللهم ارفعنا ولا تضعنا، أكرمنا ولا تهنا، أعطنا ولا تحرمنا، زدنا ولا تنقصنا، آثرنا ولا تؤثر علينا، ارفع مقتك وغضبك عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا ولا بذنوب غيرنا من لا يخافك ولا يخشاك ولا يتقيك ولا يرحمنا. اللهم طول أعمارنا وبارك لنا فيها يا رب، اجعلنا من أهل الخير ولا تجعلنا من أهل الشر. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، واجعلنا فيه من المقبولين ولا تجعلنا فيه من المردودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اشف مرضانا، اشف مرضانا، اشف مرضانا، وارحم موتانا، وارحم موتانا، وعافي مبتلانا، سدد ديوننا، اجعل لنا من كل هم مخرجا ومن كل ضيق فرجا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك وعبدك ورسولك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.